Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Baada ya kuongea maneno mengi sana kuhusiana na CEO wa JKT Tanzania, kabla ya mechi yenu uliongea mambo mengi sana kuhusiana na yeye. Baada ya hapo na baada ya mpira kuisha, CEO wa JKT Tanzania aliibuka na klipu yako uliomuongelea. Kubwa zaidi, umekiona alichokiandika Jemedari Said Baraka Yanga, haswa ni kipi? Mnatafutana nini na CEO wa JKT Tanzania?
Kwanza mimi nicheke. Nicheke kwa sababu moja. Unajua mpaka ukaona mtu anarudi na kukifanya kile kitu ambacho ulimuagiza akifanye, aidha kwa fitna, aidha kwa majungu, aidha kaamua kulirudisha kama dongo, basi ujue limemchoma. Ujue hiki mimi nawakilisha sauti za wanayanga walio wengi. Wanayanga walio wengi sana wanamlalamikia sana bwana Jemedari. Sasa wengi wanashindwa kupaza sauti zao zikasikika. Sasa ndio maana nimeamua kupaza sauti kwa ajili ya Jemedari isikike kwamba Jemedari una nini na Young Africans? Jemedari, Young Africans tumekukosea nini? Leo unatuandikia hongera zako za kinafiki katika mtandao wetu ya kijamii.
Ameandika nini tena?
Anajaribu kutuambia kwamba anatupongeza kwa miaka yetu 90 ya klabu yetu, lakini ni unafiki. Mwisho ameweka pale sijui gongo wazi. Tunaona kabisa ni unafiki anajaribu kutuandikia. Sasa sisi wanayanga hatupendi unafiki unafiki. Huo unafiki unafiki sisi hatuupendi, na ndio unaotufanya sisi tunakushikia koo kwamba kwa nini unakuwa una hujuma hujuma, Kwa nini unatuletea figisu figisu na wanayanga? Sio, umeelewa? Iko kitu jana nilikuwa nasikiliza michezo kabla ya mechi yetu. Ally Kamwe alipigiwa simu. Kupigiwa simu akaongea. Wakati anaongea, baadaye akaomba kuongea na Jemedari. Jemedari alimtupa. Alimtupa, alimkataa, akajifanya kwamba aongee na Masau Bwire. Si umeelewa? Lakini leo nimesikiza tena Clouds TV, Clouds FM kama kituo changu kimojawapo ambacho nakifuatilia. Nimeona tena amepigiwa na Ahmed Ally. Sawa, amempigia Ahmed Ally wakaongea naye. Mwisho wa siku Ahmed Ally akaongea na Jemedari kwenye Crown.
Sikiliza Clown.
Wakawa wanaongea vizuri, wanapigishana kelele vizuri, wanapiga story vizuri kabisa. Si umeelewa? Lakini pia kuna mechi ya jana tuliona chat zao. Si umeelewa?
Kulikuwa kuna chat tena?
Kulikuwa kuna chat zao ya Ahmed Ally na bwana Jemedari.
Baina ya nani na nani? Ilikuwa zinahusu nini?
Mimi nashindoga kuelewa sijui kwa nini wanamuita Jemedari. Yaani Jemedari wa nini?
Anatakiwa itwe nani?
Kwa nini Zuchu? Zuchu.
Yani
Jemedari aitwe Zuchu. Sasa Jemedari ya nini?
kwa nini umefikia huko Baraka?
Mimi ananikera kwa nini anatusakama Yanga kama anavyotusakama Yanga, na mimi nimeamua kumsakama yeye. Kwa nini? Anatusakama Yanga. Yanga sio Yanga kabila. Si umeelewa? Hii logo kuna watu inatutesa, kuna watu hii logo inatufurahisha. Sasa wewe unapojaribu kujaribu kutusakama sakama, kutuongelea ongelea ovyo ovyo, sisi tunaumia, si umeelewa? Sasa na sisi tunaamua kukuonesha kwamba sisi wewe hatukuogopi, si umeelewa? Wewe inabidi tukwambie ukweli, uache tabia za kusakama. Kama umeamua kuwa mwandishi wa habari, basi sehemu zote, si umeelewa?
Baraka, haswa kipi kimekuumiza kutoka kwake CEO wa JKT Tanzania? Baina ya mchezo nako kuto kupata alama tatu kwa upande wenu?
Yani mimi cha kwanza niliongea, uzuri niliongea kabla ya mechi. Si umeelewa? Kwamba tayari huyu mtu namfahamu kabla ya mechi, si umeelewa? Jana tumeenda kucheza mechi yetu, sawa? Mechi imekuwa ngumu sana kwa upande wa Young Africans. Na ugumu wa ile mechi ulikuwa na nini? Tuseme mazingira yaliandaliwa nyuma ya pazia, si umeelewa? Young sio kucheza vile, si umeelewa? Yaani unaona kabisa kuna vitu vimeruhusiwa vifanyike katika ule uwanja. Nani ametoa ridhaa hiyo? Yeye kama CEO amehusika, si umeelewa? Ule uwanja kuna vitu vimefanywa jana, si umeelewa? Mimi niko na watu wa Mbweni bwana, na mashikaji zangu Mbweni kibao. Wametuambia kuna watu wameingia usiku wa juzi hapa kwenye hiki kiwanja.
Wameipa hizo taarifa.
Ndio ridhaa wametoa wapi kama sio CEO? Bado kabla ya hapo eti anakwambia ana deni na Yanga ya Africans. Kabla ya mechi anasema ana deni na Yanga. Wanakudai nini wewe? Wewe unawadai nini Yanga kama sio chuki binafsi, kama sio roho mbaya, kama sio tu kisasi ulichokuwa nacho dhidi ya Young Africans? Nini ambacho unawadai Young Africans? Sio umeelewa? Kwa anasema ana kisasi. Kisasi gani? Kama kufungwa awamu ya kwanza, hajafungwa na Yanga tu, kafungwa na vilabu kibao, si umeelewa? Kwa nini kisasi kiwe na Yanga? Ina maana yule ana interest zake binafsi na Young Africans. Yanga imekukosea nini? Chambua mpira, Si umeelewa? Sasa umeamua kudili na Yanga in a negative way na sisi tunadili na wewe in a negative way. Si umeelewa? Wewe yani hiyo kauli yenu ya ubaya ubwela bora tuwarudishie tu.
Kwani anahusika kwenye hiyo kauli CEO?
Mimi nakwambiaje, yule na mwenzake wote wa kusini wale. Lawili moja.
Yani wote wa Makonde.
Wote wa kusini kule yeye na Ahmed Ally. Wote wa Makondeni kule. Lao moja. Yani wale wanajua kucheza mechi nje ya uwanja kinoma noma. Sijui umeelewa? Alafu mimi naongea hivi kwa sababu moja. Jemedari mpira anaujua. Jemedari mpira anaujua. Jemedari Saidi mpira anaujua. Ni blaza, ni mtu mkubwa, ni mwandishi mkubwa, tunamheshimu, tunamkubali. Lakini kuna vitu ambavyo anakosea. Sasa sisi wanayanga lazima tuviongelee. Yaani yule angeamua kudili na mpira vizuri, kila mtu angekuwa anamsikiliza Jemedari. Mbona tunawasikiliza kina John Jambakile, tunawasikiliza kina Hans Rafaeli, wanatema madini au ana cha timu au ana cha timu fulani. Yaani huku anaponda, huku anaponda, huku anasifia, huku anasifia.
Kwani huyu mwingine
Wewe ni upande mmoja. Eti anatoka anasema nimemsifia Chama, Clatous Chota. Kwa Yanga nzima mchezaji alimuona Clatous Chota Chama, kisa alitokea Simba. Kisa alitokea Simba. Si umeelewa?
lakini na yeye baada ya mchezo kumalizika ni kama hajapendezwa na yale matokeo. Lengo lake lilikuwa ni alama tatu, akasema tulikuwa ni matokeo ambayo hatujategemea.
Hana uwezo wa kupata alama tatu kwa Young Africans. Hana uwezo huo, hana hata siku moja.
CEO wa JKT Tanzania
Hana uwezo huo wa kupata alama tatu kwa Young Africans. Kwa kitu gani alichokuwa nacho? Kwa uwekezaji gani alikuwa nao? Kwa kipi alichokuwa nacho Jemedari Saidi? Yeye kala kapata ajira kwa wanajeshi wale, acha apate ajira, acha ale hela. Lakini sio kujifanya tena ana mamlaka makubwa, ana uwezo mkubwa, ni mtu wa kawaida tu. Katika soka letu Jemedari ni wachambuzi kama wachambuzi wengine tu. Tena katika wachambuzi wangu watano bora, Jemedari haingii.
katika wachambuzi wako watano bora
Haingii Jemedari. Sasa kina Leo Kumwembe anasubiri nini? Kina Shaffih Dauda anasubiri nini? Kina Hans Rafael anasubiri nini? Kina Geoffrey anasubiri nini? Wapo watu wa maana, wapo ambao tunawategemea.
Kwa hiyo ina maana yupo kwenye
Yupo kwenye tano bora haingii. Sasa si bora mimi na yeye nani bora kwenye kuchambua mpira?
Kwa hiyo ina maana wewe na
Mimi na yeye nani bora kwenye kuzungumzia mpira? Nikiamua niseme Baraka Yanga na uzungumzia mpira, yule anikuti hata kidogo bana. Mpira unahitaji kwa muda wa ushabiki, unazungumza ushabiki kama hapa. Nazungumza kama shabiki wa Yanga, ila kuna muda wa mpira unazungumza mpira. Usimeelewa? Kukosoa sio issue. Kosoa unaruhusiwa. Lakini hata pakiwa na mazuri yaongelee. Sasa wewe hata siku naonaga kwenye vipindi, hata mtu anapojaribu kuonesha wenzake wanajaribu kuongelea uzuri wa kitu fulani juu ya Young Africans, yeye atakileta in a negative way. Kwa nini? Au ndo fan base wako walipo huko ndugu yangu? Au kula kwako ndo kulipo?
Baraka, kinachomiumiza zaidi mashabiki wa Young Africans ni kupata sare katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Mnalalamika kwamba mechi yenu imechezwa nje ya uwanja.
Imechezwa mechi imechezwa nje ya uwanja. Sikatai, JKT ni timu nzuri. Ni wazuri, yani mimi nimeona yani game approach yao ilikuwa nzuri. Waliheshimu Yanga, wakajaribu kucheza katika backline yao, si umeelewa? Katika zone yao, walijaribu kama uliwaona jana JKT wakiwa wanashambulia wanakuwa zaidi ya 6 kwenye mstari wao wa nyuma. Yule beki ambaye alipewa man of the match anabaki kuwa free kabisa, na ndio maana alifanikiwa kucheza mipira yote na kublock hatari zote. Kwa sababu gani? Namba 4 wanakuwa kama wako wawili, namba 6 anarudi kucheza na namba 4, wote wanakuwa wanatengeneza center back pale watatu, yeye anabaki free akiwa nyuma yao. Walikuwa hawaogopi offside jana. Walikuwa hawana mpango wa kulinda offside, wanamweka kabisa nyuma kwamba ikitokea kuna hatari imepita, huyu anamaliza. Si umeelewa? Kwa kimpira tunaona kwamba walikuwa wamejipanga na mbinu yao ilikuwa nzuri, lakini pia niwapongeze JKT Tanzania. Kiukweli wana uwanja mzuri. Mimi binafsi nimefurahi kuona uwanja wao. Wana uwanja mzuri sana. Yaani I wish siku moja na sisi Simba na Yanga tuwe na viwanja vizuri kama vile au bora zaidi ya.
Wachezaji, comment zimekuwa nyingi sana kwamba wachezaji hawajacheza kwenye performance yao ile ambayo inajulikana, lakini watu wakaenda mbali zaidi wakasema hata kocha wenyewe wana mashaka naye
Mimi nizungumzie kwa upande wa wachezaji wa Young Africans. Kila mechi ambayo mimi nasema hii imechezwa nje ya uwanja huwa sikurupuki. Young African mfumo wao mkubwa ni timu ambayo inacheza na energy kubwa sana uwanjani. Sijui umeelewa. Ni timu ambayo hairuhusu adui hata dakika sekunde 30 ya miliki mpira. First wanakuja kuataki kuchukua mpira, muda wote wanataka wawe na mpira. Na huo tunashambulia kwa haraka. Lakini ukikiangalia jana iko kitu hatukukiona. Sijui umeelewa. Ndio maana kila mechi ambayo nikiona kuna namna fulani ya uchezaji sielewi, mimi najua moja kwa moja kuna kitu kinafanyika.
kwamba mmehujumiwa.
Hujuma zipo, mpira wa Kiafrika hujuma zipo. Yaani tukatae tukubali, mpira wa Kiafrika hujuma zipo, tena hujuma za nanchilinchi hizi lazima zikosekani. Sijui umeelewa?
Wanasema ni quality ya JKT Tanzania ndio imekuwa bora uwanjani.
Mimi ukisema kwa quality ya JKT kuwa bora uwanjani, hata ukikompare mchezaji mmoja mmoja tumewaacha mbali. Sijui umeelewa? Hata wao walikuwa wakilijua hilo. Karibia wachezaji watatu wamehojiwa jana, wote ma role model wao wako Young Africans. Sijui umeelewa? Kwa wanaonesha kiasi gani wanacheza na timu ambayo iko na quality nzuri, iko na ubora mzuri. Unaponiambia walikuwa bora zaidi uwanjani, naweza nikasema labda katika kimbinu zao walikuwa bora. Lakini ukiniambia bora kuzidi Young Africans, sio kweli na nakataa iko kitu. Niseme kwamba Young Africans, utaratibu ambao unaendelea wa bodi ya ligi, sawa, kuendelea kuitengenezea mazingira magumu Young Africans kuvuna alama tatu sio mzuri. Ifike muda tukubali kama mtu yuko vizuri achukue kombe, sio kumtengenezea mazingira mtu ya kuchukua kombe ambaye hana mastahili au hana quality.
Wanaotumiwa
Wanatumiwa, yani Demedari anatumiwa sana na wale ndugu zetu, wanamtumia sana, wanamtumia Kibaraka yule wa Mamedi, yule Kibaraka wa Mamedi
ubingwa wanasema ndio basi.
kwa Young Africans. Yani Young Africans kuwa na kuachwa pointi moja, ikitokea leo Simba kashinda wanasema bingwa basi. Kuna mechi 14 kwa Simba ile ninayoiona, badala ya kufungwa na katana mitama. Eh bwana we, hebu mbona, hebu tuacheni masiara bwana. Timu inamtegemea Kibu Dennis ambaye ana goli moja, hana goli hata moja na wala assist hata moja. Juzi hajacheza, timu yote haionekani. Kweli unazungumzia mimi nikose ubingwa mbele ya wale? Tuacheni masiara bwana.
Bana Baraka.
Ifike muda bwana tuiheshimu Yanga. Ifike muda tuone kabisa kwamba kuna utofauti mkubwa kati ya Simba na Young Africans. Yanga ni giant, Yanga ni big team. Yanga ni yani kilichopo ninachokiona sasa hivi. Sawa? Nataka nimwambie ndugu yangu Jemedari pamoja na wana Simba wenzako, maana wewe ni mwana Simba tu. Umebakiza kuvaa jezi tu. Wewe ni mwana Simba. Nataka niwaambie kitu kimoja. Hii bifu ambayo mmeiandaa mmeitengeneza ni sawa sawa na bifu ya Kendrick Lamar na Drake. Sawa? They are not like us. Kendrick Lamar anakuja na chuma kinasema they are not like us. Nyinyi hampo kama sisi. Na matokeo yake mmeona. Si umeelewa? Tutawapiga, tutawasambaratisha kama alivyosambaratishwa Drake.
Bana Baraka, tumeyazungumza mengi mimi na wewe. Muda bado upo, nafasi zipo, tuendelee kuyachagiza yale yote ya kimichezo ambayo yanaendelea kuchukua nafasi. Nikushukuru sana Baraka.
Mimi nasema asante sana. Na ndugu yangu Jemedari akitaka nije upande wake, akitaka nimuongelee vizuri, sawa, habadilishe mitazamo yake juu ya Young Africans. Ikitokea kuna uzuri auongelee uzuri wa Young Africans. Ikitokea kuna ubaya hatumkatazi kukosoa, lakini ukiwa negative siku zote na sisi siku zote tutakuwa negative na wewe.
Shukrani Baraka.
Asante sana.